E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja bwana kufanya interview huko Kenya kwenye hii ni NTV ya huko Kenya. Na Kajala bwana katika kufanya kwake kule English, mtangazaji naona alikuwa anafahamu kwamba nimekutana na superstar, so tunaweza tukabonga tu Kiingereza mwanzo mwisho, lakini watu wameweza kumkosoa sana Kajala Masanja kwamba Kiingereza ni hora, hajui kabisa swala zima la Kiingereza. Kiingereza kinampiga chenga, Kiingereza anavuruga vuruga mambo, Kiingereza hakijui kabisa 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 kabisa. Kitu ambacho Kajala Masanja ameweza kukiongea, mkisikiliza hapo dakika 2, alafu niwasomee maoni ya watu wanasema nini.
Also want to get to know you like as a person outside kazi, ukiwa in your free time, what is Kajala doing? How is she spending her time?
Kajala, she's a mom.
Yeah.
I have one beautiful daughter, and Kajala anapenda fashion. Kajala anapenda kufanya mazoezi gym. I do a lot of gym.
Yeah.
Yes.
How
So hapo tu watu wanasema kwamba kusema Kajala she is a mom tayari katika swala zima la zile sheria za grama kashakosea, kwa sababu unapotaja Kajala hautakiwi tena kuweka she, na unaposema labda she hutakiwi tena kutaja jina la mtu. So hapo tu wanasema kwamba tayari kaboronga.
Mahali mpya, gym, maybe no gym, but you still need to work out.
That's why I like kila ninapoenda kwa hoteli ninayofikia kwa kuna gym.
Aha.
Yes.
Exactly. So you're always ready. Unaamka like whether jet lag nini nini.
Lakini pia watu wanasema kwamba anachanganya changanya sana Kiswa English. Huyu akaja akasema he, Kajala she is a mom, she is Sister Bernard vipi? Yeye akaja akasema Kajala anamaanisha hana kazi mjini, yeye kila siku anaenda tu gym. Mwingine pia akaja akasema wakiposti Viingereza vingi lakini kumbe hawajui kuongea, wana Google. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa mizani ya uhakika na yenye ubora tucheke, okay. Mwingine pia akaja akasema ndo sababu kaachana na Harmonize, mwanamke anapenda mazoezi kuliko mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba no risk no reward. Mwingine akaja akasema hizi caption siku hizi do. Huyu akaja akasema kwamba wait a minute. Anasema hii imetokea lini jamani na kufa. Mwingine pia akaja akasema ila English nayo ina ugumu wake, tena maswali ya hapo kwa hapo. Hey, hey. Kwa sababu kwamba Kiingereza kama Kiingereza yes, ndo wa Devil Kingdom huyo. Kile Kiingereza na chenyewe kilikuwaga kilikufa nini? Okay. Mwingine pia akaja akasema well done Kajala Masanja, Swahili is international language, itangaze. Kwa sababu kwamba maskini kwenye caption wa moto huyo, ila huku sasa hajui kitu. Yakaja akasema Kajala aanze classes za English, anatuaibisha. Akaja akasema kwamba and it's okay, we are Tanzanian, English is not our primary language. Mwingine pia akaja akasema oyo, alafu unakuta Instagram yake hajawahi kuandika Kiswahili akati Kiingereza cha kuongea kama shishi tu. Kwa sababu kwamba labda anajua na cha kuandika kama mimi. Mwingine pia akaja akasema kajitahidi mno ukizingatia elimu yake ya elimu ya Tanzania ni ya Kayumba. Anasema kwamba bado nakupenda mai, keep doing your things. Mwingine pia akaja akasema kwamba but she has really tried. Anasema kwamba sijui mbona wengine wanamcheka. Mwingine akaja akasema when I say English is my mother tongue, you people take it for granted. Mwingine pia akaja akasema kwamba a noun and a pronoun, Kajala she is your mom. Akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema Kajala angesema kitu kimoja tu, naomba nitumie Kiswahili, kuna ubaya gani? Yakaja akasema kwani hawa Watanzania Kizungu alisomeaga wapi? Yakaja akasema kutwa anashinda na akina Juma Lokole, saa ngapi atajifunza kujua Kiingereza? Mwingine pia akaja akasema kwamba anajiuliza kwenye Devil Kingdom ndo huyu au aliwekewa kompyuta nini? Kwamba kwenye Devil Kingdom ambayo alicheza na Kanumba alikuwa anapiga sana Kiingereza. So watu wanauliza kwamba kile Kiingereza chake kimeenda wapi? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani huyu anayeuliza maswali si ni Mkenya? Mbona asiulize maswali kwa Kiswahili? Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wabongo bwana, sasa mlitaka asemeje? Kwani lugha yake hiyo?
Mwingine pia akaja akasema kwamba it's actually correct, kwa sababu kwamba mbona yuko grammatically correct au ni wewe ndio hujui ngeli nini? Huyu akaja akasema katika pronunciation hakuna Kiingereza cha hivyo and it sound like haufahamu chochote kuhusu Kiingereza. Huyu anasema kwamba unapotaja jina lako manake hakuna haja ya kuweka neno she. Kwamba bwana kusema Kajala she's a mom. Unaona bwana, kwa manake kupaswa tena ameshataja Kajala aweke tena she. Ya, huyo akaja akasema kwamba kutokana na grammar, sheria za kigrama, anasema he or she, tayari hiyo ni gender. Anasema kwamba hivyo huwezi kutaja jina na she at the same time in a sentence. Yakaja akasema kwamba hebu jifunzeni lugha za watu kwanza ndo mje kubishana na mimi. Nafahamu Kiingereza kuliko mnavyofikiria. So hawa ni watu. Huyu akaja akasema kwamba hey, Sister Bernard, kwa sababu kwamba hivi kwa nini Kajala Masanja hata kizungu kiduchu hakijui? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Msukuma huyu wapi na wapi hiyo lugha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba walikuwa wanaenda shuleni wakisikia hakuna masomo, leo ni michezo. Huyu akaja akasema Mnyakyusa huyo. Kwa sababu kwamba na mtoto akishua, kwamba na ni mtoto akishua kabisa, kazaliwa Oyster Bay zamani tu, alikuwa akija na Paula wadogo, tunawashangaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona status zake waga ni za kizungu sana. Yeye akaja akasema kwamba translate inafanya kazi dada. Yeye akaja akasema aibu naona mimi kiukweli. Yeye akaja akasema Kajala she is your mom. Yeye akaja akasema kwamba asante kwa kuongea Kiswahili kuliko kufosi kizungu. Much respect to you Kajala. Huyo akaja akasema kwamba anakijua sasa hicho kizungu chenyewe. Huyo akaja akasema mbona akijibu swali anaonekana mzee ghafla au macho yangu jamani. Huyo akaja akasema kwamba kumbe Naomi not zero, kwa sababu kwamba amefanya vizuri kuliko angeforce Kiingereza. Huyo akaja akasema mbona caption zake huwa ni za kizungu huko Instagram. Huyo akaja akasema ana Google Kiingereza hajui. Kwa sababu kwamba hii caption imekaa kinafiki sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo zile caption zake za Kiingereza yeye huandikiwa. Huyo akaja akasema na mimi ndo najiuliza hapa. Kwa sababu kwamba ukifuata maisha ya mastaa utateseka sana. Wenyewe wanatumalizia tu mabando yetu, lakini maisha yao wakae nayo wenyewe hadi Kiingereza wana fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Konde alikuwa anamstiri huyu. Yeye akaja akasema kwamba he, Kajala she is your mom. Sister Bernard du, mbona umenichanganya? Kwa sababu kwamba mama mkuu wangu mimi, kwa sababu kwamba Kajala anamaanisha hana kazi mjini, yeye kila siku anaenda gym. Ila tungependa kujua anayemlipia ni nani? Hey bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.